Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na RAYVANNY Vanny Boy,
Mtu anajiita Next Level Music.
Next Level Music bwana. E bwana, huyu CEO wa Next Level Music ameweza kutuonesha video kwenye akaunti yake Instagram ambayo inamuonesha amenunua gari kali sana.
Okay.
Gari kali sana. Aina gani? Twende sawa. E bwana, ni kwamba RAYVANNY alisema kwamba yeye si mtu wa show, lakini kutokana labda na thamani ya hii gari ameamua kujitangaza.
Okay. Ya kabisa. Sawa sawa.
Unajua muda mwingine unaweza ukawa mtu wa kimya kimya kimya, lakini ukalipua bomu fulani hivi ukasema yani ili lazima niwastue wana.
Kuna mambo mengi. Lazima niongee, yani lazima watu wajue. Lazima watu wajue kama mimi ni nani.
Lazima niwastue wana bwana.
Okay?
Bwana, RAYVANNY kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuposti video ambayo inamuonesha akijimwambafai akitamba kweli kweli kwamba amenunua gari aina ya LAMBORGHINI.
Okay.
Na hizo video zipo, tutakuwekea soni, ila comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana. Wengi wanaamini kwamba amekodi, wengine wanazungumza nini, wanamuita H Baba njoo uongee, njoo tuwe tamko, tuambie ukweli bwana kwamba kanunua kweli au kakodi, kwa sababu jamaa kwa shofa wa jambo, unajua zile ko.
Eti baba njoo tuwe tamko. Kwamba je, kanunua?
Sasa hivi mtu hata kama anafanya au anaonesha kitu cha ukweli, ila akiwa tu pale WCB, wale timu pinzani wale wanaamini huyu ametukamata huyu, huyu ni shofu, hamna kitu chochote.
Ya. Anaonekana huyo ni uongo, show off. Hapa anaonyesha onyesha tu hapa hamna kitu chochote.
Lakini kuna vingine vya ukweli kama RAYVANNY si mtu yule wa mitandaoni sana kuonesha vitu vyake kwenye mitandao.
Ya kabisa. Ya
Si kwamba hayupo mitandaoni, yupo, lakini kuonesha vitu vyake kwenye mitandao inakuwaga ni ngumu sana.
vyake. Ya kabisa.
Kwa akija kulipua bomu kama ile, ndio maana hata mwenyewe aliweza kusema kwamba hata katika uzinduzi wa Next Level Music alikuwa amekataa isifanyike bwana, iwepo tu hivyo hivyo kimya kimya, lakini Diamond akamwambia hapana bwana, inatakiwa tuitambulishe kwa jamii, watu waijue na nini na vitu kama vile, tufanye press na tufanye lunch nani launching na nini na vitu kama vile.
Ya. Isifanyike. Ya. Wajue. Sawa sawa.
Na ukiangalia ni kweli RAYVANNY si mtu wa hivyo, kwamba si mtu wa kuonesha anapoishi, si mtu wa kuonesha magari anayoendesha, sijui hata juzi juzi hapa ametoka kununua gari kali, lakini hamna mtu ambaye analijua, au sio?
Ya. Kabisa. Ya. Prado.
Na vitu kama vile.
Ya, ya.
Tuangalie hapo video kwanza.
Yo, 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 listen, this is RAYVANNY V, Vanny Boy, listen. Come see, come see, come see. This is LAMBORGHINI Urus. So this is the kind of life that I'm living when I'm in Joburg, man. Don't play around, follow me. This is next level shit. This is next level shit, bro. This is next level shit. Thanks, boss. Thank you. This is next level shit. Don't play around. Thank you, bro. Just one piece in Africa. You feel me? There's just three in the whole world, bro.
So kama ambavyo tumeangalia video hapa, naona waja wakaanza kusema kwamba umepiga nalo picha nini? Kwamba RAYVANNY umepiga nalo picha nini? Kwa sababu kwamba acha kutafuta wateja kwa kutukana wenzio wewe. Huyu mwingine anasema kwamba hata haikuhusu, kwa sababu kwamba chui kama chui, huyu ni Young Lunya. Anasema chui.
Chui kama chui. Kachukua kitu kipya.
Kwa sababu kwamba kwani sasa hivi wasanii wote wa kiume ni wanyama? Mbona wote mnajipa majina ya msituni? Chui huyu Young Lunya yeye ni mbuzi.
Yanglunya. Yeye anajiita mbuzi. Yeye mbuzi wa nyumbani.
Eti mbuzi.
Sio mbuzi wa poli.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba kwani chui yeye anasemaje? Kwa sababu kwamba crush, kwa sababu kwamba kiki, kwamba ni kiki tu tunawajua umekodi. H Baba njoo uongee. Huyu njoo utoe tamko.
Kwamba atoe tamko. LAMBORGHINI sina bei ghali sana.
Huyu hapa anasema kwamba kwani na wewe alishakukodi ama? Huyu mwingine akaja akasema kwamba akakademu au mbona kama hana adabu. Eti haka kademu au mbona kama hakana adabu.
Nani sasa tena huyo?
Yaani huyu hapo hivi aliyeuliza kwamba, by the way, anaitwa Messi.
Aliyemwambia ashaye kukodi. Okay.
Sasa anaambia kwamba kiki, tunajua kwamba hiyo ni kiki tu, tunajua umekodi. Eti baba kuja useme. Sasa anasema kwamba hivi haka ni kademu au mbona hakana adabu?
Okay. Mbona kana adabu? Eti baba anza atakwambia atatembea uchi kama amenunua hiyo ndinga.
Sasa kwamba ina maana uone kwenye gari kwenye plate number wewe hiyo gari imeandikwa chui au unataka uone nini ndio uamini kwamba ni yake?
Kwamba ni ya kwake. Kweli?
Plate number pale bwana ameandika chui ya kwake bwana, kwake bwana.
Chui. Kwa hiyo maana lazima tuamini ni ya kwake.
Sasa kwamba kwani Lamborghini yenyewe inasemaje? Huyu mwingine anasema kwamba hata sio yake basi anajikuta. Kwa sababu kwamba we usiniambie. Nasema habari ndio hiyo. Kwa sababu kwamba da asante kuombea bwana.
Tusiniambie.
Kwa sababu kwamba inakuwa kwamba inakuja Bongo lini aisee. Kwa sababu kwamba siwezi leta maana barabara ni mbovu mno. Kwa sababu kwamba sasa unanunua ya nini? Bora ije tu hapa ikae ndani. By the way hapa ni watu wanajibizana, sio RAYVANNY ndo anajibu. Huyo akaja akamwambia kwamba sahau kuja Bongo wewe, sio IST hii. Anasema huyo mwenyewe bosi wake kanunua hiyo, kwamba kununua hiyo. Harusi shida eti ndio anunue. Sijui ana maana gani kwamba hata Diamond hawezi kununua hiyo.
Okay.
Leo RAYVANNY ndo anunue. Kwa sababu kwamba jamani bosi wake sikanunua ndege au tunajisahaulisha haya mambo.
Mimi ni hatari. Huyu hapa shusha Lamborghini, huyu hapa anashusha private jet.
Huyu akashusha ndege. Kwa sababu kwamba oya Vanny Boy hiyo ni ya kwetu sote au sio? Huyu mwingine anasema kwamba chui, kwa sababu kwamba Shabalala baada ya kupata jiwe. Sijui ana maana gani. Huyu mwingine anasema kwamba anasemaje? Give it up brother. Anasema umetisha sana. Kwa sababu kwamba bro, hebu kwamba hebu mbona kama inakuja alafu inakataa. Kwa sababu kwamba big up sana Vanny Boy, kila hatua dua, mimi mdogo wako mimi mdogo wake na Ustadhi Hansi. Anasema chanika huko. Sijui unanikumbuka kaka.
Nisha kusaidia kitu fulani.
Huyu mwingine anasema kwamba chui baby, kwa sababu kwamba wachape, kwa sababu kwamba maniga with Lamborghini. Mwingine anasema kwamba Vanny Wanda. Huyu mwingine anasema kwamba chui RAYVANNY. Kwa sababu kwamba team Vanny Boy tuko wapi jamani? Kwa sababu kwamba Vanny Boy, kwa sababu kwamba du aisee umetisha kinoma. Kwa sababu kwamba chui, kwa sababu kwamba damn. Unga sa kwamba kuku kishingo, mbona mmemtenga sana, brand iko down sana, nini shida?
Sure. Kuku kishingo ambao ni lava lava. Kwamba yeye anatoka kuku. Kwa maana yake nimeshaamua kuchukua tu majina ya wanyama kwamba yeye anaonekana yupo chini sana kuliko wengine. Umeona kila mtu kwa muda wake, wakati wake.
Yeah. Sana anatarajia kutoa albamu yule.
Ya Msuni anatoa albamu yake na yeye. Kwa maana kila mtu kwa wakati wake, ni atatangaza vitu vyake, atatangaza mandinga kwa sababu ya ilishangaza sema hivyo ndio mfanyiki.
Na Diamond alisema na kitu kikubwa sana ambacho hadi kampuni ilishangaa.
Kwa maana yake unaweza kumchukulia poa, kumbe ana vitu vikubwa sana huko mtaani huko ushatengeneza. Kwa hiyo ikifika time ya kuvitangaza atavitangaza, atavitoa. Kwa hiyo tusichukuliane poa sana.
Yeah.
Lamborghini in town.
Yeah.
Se?
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye ndapo Mola akijalia. Hala.